Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hapa kwa kweli. Katika ule mfungo kwanza nilikuwa sijui kuomba na nilikuwa siwezi kufunga, nilikuwa nikifunga lazima nile kitu au soda au chai ninywe. Lakini nashangaa mfungo huu nimefunga sikugusa chochote.
Piga Yesu makofi tena. Amepata nguvu ya kiroho huyu.
Pili, jambo la pili lilichonileta hapa, mimi nilikuwa na changamoto kubwa sana. Nilikuwa naumwa, sielewi ninachoumwa, naenda magonjwa kila mwezi huu nikiwa mzima, lakini mwezi unaofuata lazima nilale kitandani. Cha pili, nilikuja kubadilika ghafla, sura yangu ilikuwa nyeusi, nilikuwa mzee, nikitembea barabarani naitwa bibi. Nilikuwa na mvi kichwa kizima. Lakini toka nilipokuja hapa nilielekezwa na ndugu yangu, alinileta hapa. Toka alivyonileta hapa nilipokutana na mtumishi akaniombea, hali yangu ikawa nazidi kubadilika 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 siku hadi siku mpaka hapa mnavyoniona nimefikia hapa.
So mpige Yesu makofi wewe. Yesu anayotenda ni makubwa.
Nimezunguka kwa magonjwa na nimeanguka chooni mara 3. Nilikuwa siwezi kusikia, siwezi kuongea, siwezi kutembea. Lakini nilipofika hapa nimeweza kusikia na nimekuwa na amani ambayo sijawahi kuipata.
Una amani ambayo hujawahi pata.
Sijawahi kuipata.
My God. Hivi unasemaje ile? Amesema amepata amani ambayo hajawahi kuipata. Ogopa sana ukikosa amani. Hata kama utakuwa na mabilioni ya fedha, kama una amani hamna chochote. Piga Yesu makofi na kigelegele.
Na nyumba yangu vile vile ilikuwa na changamoto. Nilikuwa mapaka yanaingia ndani, mimi sijui yanaingiaje, milango yote nimefunga, madirisha yamefungwa na madirisha yangu ni ya vioo, lakini nakuja naingia ndani namkuta yuko paka juu ya dirisha. Manyoka ndio siseme, manyoka weusi, mairizi kila kona natoa irizi. Hata nashukuru kwanza nimemkuta shuhuda namba 1 yuko hapa.
Na yeye anajua.
Alikuwa anashuhudia.
Na yeye mwenyewe alikuwa anajua kuwa usikii.
Alikuwa anashuhudia na nilikuwa namuita, anaona irizi zilizokuwa zimefukiwa, na yeye ndo alikuwa ananifanyia usafi kwenye nyumba yangu.
Njoo ushuhudie hapa. Nataka uzungumze wewe kwa sikio.
Jamani, huyu mama mimi nimemfahamu tangia 2000 huko na 24 au 25. 2005. 2005.
2005 zamani sana.
Kwa hiyo nyumba yake anajenga, mimi tunasimamia. Mpaka nyumba imeisha, ameweka kila kitu. Ana nyumba nzuri tu, nyumba ya kisasa safi kabisa. Lakini changamoto ambazo anazungumzia ndio hizo. Nikakaa ngojeni, anapiga simu, njoo nyumbani huku. Angalia hizi hapa hii. Naambia wewe usiogope, mimi natoa tu. Wewe mbona uogope? Naambia mama, usijue kitu gani. Kwa hiyo changamoto ambazo anazipata huyo dangu, changamoto hizo ni za kweli. Huyu alikuwa ni wakufa, ni Mungu tu. Sema wokovu ulikuwa unamjia.
Okay, sawa. Sasa hebu niambie, anasema alikuwa hasikii.
Ni kweli alikuwa sikii. Kabisa unaweza Halima alikuwa ni yake Halima.
Hasikii kabisa.
Halima habari. Angalia tu.
Sasa hivi muulize.
Sasa hivi sio Halima yule.
Mwite. Mwite, mwite, mwite sasa.
Yaani Justina. Ananisikia. Ananisikia. Mimi kwa kweli
Pigie Yesu wako.
mchungaji, mimi moyoni kwangu kwa kweli, yani na bubujiko la kulia.
Naam.
Kwa nini na bubujiko la kulia?
Naam.
Mimi huyu ndo namfahamu vizuri.
Ndio, ndio.
Wewe unaweza kuona labda anaigiza, lakini ndo namfahamu vizuri. Kweli maradhi jamani yapo. Na Yesu anaweza. Mambo sio ya kudharau. Ukiona mtu anadharau mambo kama haya, basi ujue huyu mtu bado neema ya wokovu bado.
Na Mungu atamdharau huyo mtu anayedharau matendo makuu ya Mungu. Piga makofi na vigelegele. Sikiliza. Sisi huwa hatu act kama wengine wanavyoactiga, anatengeneza mtu si na nini, sisi hayupo. Pa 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 live kwa live. Mungu anatenda, anafanya, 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 anafanya. Ningekuwa wewe ningesema amina ya milele na milele.
Talia mbele ya Yesu Kristo. Ah, mama, unamaliziaje?
Mimi namalizia kwa kusema nyumba yangu sasa hivi naishi kwa amani. Nilikuwa na hofu mpaka nataka kuikimbia nyumba, lakini sasa hivi nalala vizuri, naamka vizuri, siumwi tena na nimepona.
Oh, mpe Yesu makofi. Waliotaka hame nyumba yake wanahama wao, na yeye atakaa pale, atamiliki ile eneo na mji wake. Sema amen. Na wewe hivyo hivyo aliyomtendea huyu mama, kuna watu wataka wahame nyumba yako, watahama wao, wewe watakuacha mtaa huo, utakaa pale. Kwa nguvu ya Yesu Kristo, sema amina kubwa wewe. I see. Jamani, huyu Yesu jamani. Mama, Mungu akubariki. Aendelee kukupigania, kutetea. Najua una mengi sana. Sasa kutokana na muda, wacha jina la Bwana liendelee kutukuzwa kwa haya yote ambayo ametenda. Jamani, mpigie tena Yesu makofi. Jina la Bwana litukuzwe.